Nikikutana Saido tu nampa hii. Ananikata jicho kwanza hivi. Baadaye tunaanza kukimbizana. Si, namwambia bwana umezingua sana. Bao 5 nyingi.
Huwa unamsalimia?
Sasa hivi nikimsalimia hivi, anambia dogo dogo wewe nitakupiga.
Unafanyaje hapo?
Mimi nikimsalimia pa hai, nikifanya tu hivi ugomvi tunapigana. Sasa anambia unanikimbiza ya nini? Kwani siku zote si nilikuwa nikikusalimia hivi? Yeah. I wish siku moja tena nirudi Tanzania kwa sababu tayari
Na utajipanga eh?
nimeshajifunza. Nitajipanga kama kawaida. Kwa mambo ya misumari itakuwepo.
Fiston, mambo vipi?
Poa poa.
Siku nyingi sana ndugu yangu.
Siku nyingi. Ndio.
Unajisikiaje kwanza kurudi Tanzania?
Najisikia furaha sana kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo naipenda na nikiwa Tanzania na feel niko comfortable. Kweli.
Nashindwa hata nianzie wapi. Nashindwa hata nianzie wapi, lakini what I can say, kwanza nimefurahi kuonana na wewe. Lakini nataka tuzungumze kidogo, hatujapata nafasi ya kuzungumza tangu ulivyoondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Maneno yalizungumzwa mengi sana, na kikubwa zaidi namna ambavyo watu wengi walivyokuchukulia wakati unakuja, waliamini unakuja kufanya makubwa sana, lakini uliondoka kinyonge sana. Fiston Abdulrazak, nyakati zako kuondoka kwenye kikosi cha Yanga, wewe ulijisikiaje?
Sikujisikia furaha zaidi kwa sababu sikutimiza malengo, si ndio? Watu wanavyonijua na ukubwa wa jina langu pia, so walitegemea pia nitafanya makubwa kwenye timu ya Yanga. Lakini nilikuja tu kugundua kitu kwamba nilitakiwa nipate muda, umeona, yani ni sehemu ambayo inabidi ujiadapt kutokana na mazingira. Ujue mimi nilikuwa nachezea zile nchi za Waarabu, nimetoka Egypt nimekuja Young Africa moja kwa moja. Kulikuwepo na mazingira tofauti ya huko na hapa. Kulikuwepo na ukiangalia hata nani viwanja ukicompare nani Egypt na huko kulikuwa na utofauti, so mtu alikuwa na enjoy ball kidogo pale ukiwa kwa Mkapa, kitu kama hicho, umeona. So na mazingira tu mengine hayakuwa mazuri, ndio maana nikasema nilikuwa nahitaji muda wa kuweza kuadapt, umeona. Lakini kama striker na kazi yangu ilikuwa kufunga mabao, so sikuridhika kwa sababu sijatimiza malengo yangu.
Wewe kama mchezaji, labda kwa namna moja au nyingine, unajutia kuchagua kuja Yanga kipindi kile, labda kuja kwa nyakati sahihi?
Sijajutia kuja Yanga kwa sababu Yanga ni moja katika timu kubwa za Afrika, so ni moja katika CV zangu kwamba niliwahi kucheza Tanzania, nimechezea klabu kubwa ambayo ni Young Africa, so siwezi kujutia, isipokuwa naweza kujutia ule muda ambao nimefika ambao sio sahihi, lakini kitendo cha kusaini Yanga hapana, siwezi kujutia.
Unadhani nini hasa ambacho kilikuwa changamoto kwako mpaka kushindwa kufikia yale malengo ambayo kama mchezaji ulijiwekea na matamanio makubwa ambayo watu wengi walikuwa nayo?
Kwanza kitu cha kwanza nilikuwa 100% sure kwamba hapa naenda kushine, umeona? So kutokana na uwezo wangu mwenyewe ninavyojijua, lakini nilivyofika ni kwamba kwanza nilivyoanza tu mechi ya kwanza ya ligi ni kwamba haikuwa nzuri kwangu kivile, na mimi kitu ambacho na laumu zaidi ni mazingira, umeona? Mechi yangu ya kwanza tumeenda sijui ni Mbeya City, sijui wapi huko tumesafiri, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya na klabu ya Yanga. So uwanja ulikuwa ni mbaya mno, umeona? Halafu ulikuwa na maji, mvua ilikuwa imenyesha kiasi kwamba hata kutoa pasi ilikuwa ni shida sana, umeona? Na kama unavyojua Tanzania, mechi moja tu anaweza kujaji. Haijalishi umechezea baharini, haijalishi umechezea kwenye miba, yani hawataki kujua. Mechi ya kwanza tayari wameanza kujaji, umeona? So unakuta pia na makocha wanakuwa na ile, wanakuwa under pressure, umeona?
Wakisikia, unajua kuna wale makocha ambao wakisikia zile comment labda za mashabiki na nini, yeye anataka anze kufanya nini mabadiliko, umeona, bila kufikiria kwamba nani huu ni mchezaji wa aina gani, je, ni mchezaji mzuri au sio mzuri, yani uwezo wake, si ndio? So unakuta kocha anakurupuka kufanya mabadiliko kwamba watu bila kujali mazingira ya, umeona, kwa sababu kuna mchezaji aliwahi kuniambia kwamba kama mimi ndio ningekuwa nafasi ya coach, mechi yangu ya kwanza ile game ya kwanza singekuchezesha kwenye uwanja kama ule, kutokana na hii nchi ilivyo na mashabiki wanavyojudge, umeona. Mimi ile mechi ningekuweka nje, then mechi ya tunapocheza pale kwa Mkapa pale ndio ikawa mechi yako ya kwanza, kwa sababu kile kiwanja at least kiko poa, umeona. Na unajua vitu vingine ukianza vibaya unaweza kumaliza vibaya pia, umeona. So unatakiwa uwe na good start. Ukianza vizuri pia unaweza kumaliza vizuri, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kwenye kila kazi kama confidence, umeona. Ukianza vizuri unaweza kumaliza vizuri pia. So kiufupi ni kwamba ndio hivyo, kwa sababu mi naamini uwezo wangu. Nimepita clubs nyingi ambazo ni kubwa, Mamelodi Sundowns, nimeenda JS Kabylie, nimecheza Egypt, nimecheza Morocco, nimecheza Iraq, yani klabu kubwa kubwa.
Ajabu sana kufeli Tanzania.
Ushanifahamu. So kiufupi ni kwamba ndio hivyo.
Fiston, kulikuwa na stori za kupigana misumari, stori kelele nyingi za nje za uwanja. At least sasa hivi Yanga hizo stori hamna, lakini ukiachilia stori za misumari, lakini hata quality yake nyinyi ambayo mlicheza nayo kipindi kile tofauti na quality ya sasa hivi akina Stephane Aziz, akina Pacome Zouzoua. Yawezekana hivi vitu vilikuwa pia ni sababu ya wewe kushindwa kufika malengo.
Yeah, of course hivyo pia ni sababu, kwa sababu wanasema siku zote hamna shortcut kwenye football, umeona. So kipindi kile Yanga ilikuwa na wachezaji ambao inao kwa sasa, umeona. Na light kama Yanga ingekuwa na wachezaji ambao wanao kwa sasa, naamini kwamba unashindwaje kufunga labda ukiwa na Aziz Ki pale, umeona, uko na Max, uko na wote wale, unashindwaje kufunga kwa mfano?
Kuna Max
Kwa lazima chances zitakuwa nyingi za kufunga, ushanifahamu. So ya hilo pia linafanyaje, linachangia tena kwa kiasi kikubwa sana.
kina Diarra wenyewe.
So hayo mambo mengine ya misumari nilivyokuja nilikuwa sijui, lakini mi nimeshangaa kwanza. Swali la kwanza watangazaji wananiuliza, wewe umejipangaje? Kuna kina fulani wakanitajia majina eti ni wachezaji wakubwa kubwa wamepita hapa lakini wamefeli. Sasa wewe umejipangaje juu ya hilo? Mimi nilikuwa naona kama hawa vipi wananichukuliaje? Hao wanaangaliaga TV au umeona?
Mbona wanacheza Mamelodi?
Najaribu kushindwa kuelewa. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuelewa walikuwa wanamaanisha kitu gani. Umeona? Kwa sababu unajua vitu vingine ni siri, huwezi tu kuwa open kwenye media kama hivi, lakini bwana, issue ya misumari kweli kabisa. Kweli. Unajua mimi ni yule mtu ambaye na believe sana kwa Mwenyezi Mungu, umeone? Lakini nikuja kuamini kwamba misumari pia ipo.
Unaongea kwa hisia sana hiyo.
Kwa sababu unajua kuna binadamu anayependa kufeli, umeone? So sio kwamba naweza kufurahia kitendo cha mimi kufeli na kuto kufanya vizuri, umeone? So kiufupi ni kwamba ndo hivyo. Isipokuwa jambo lingine ni kwamba ndo maana nikawa nasema ilikuwa inahitajika, yani nilikuwa nahitaji kupewa muda. Umeone? Ilifika sasa muda ambao unajua nilikuwa nishakuwa kwenye ile form, sasa ndo naanza sasa
Yaani kuingia sasa kwenye
kuingia sasa, then nikakatishwa.
Kwa hiyo Fiston unaniambia kama itakuja leo utakuwa umejiandaa kweli kweli.
Ya nitakuwa nimejiandaa sawa sawa. Yani kama mwanajeshi anaenda vitani vile. Nihakikishe kwamba misumari hainipati, Yani nitakuwa nipo imara kabisa. So yeah, kifupi ni kwamba ndio hivyo.
Ligi yetu bado inaendelea. Juzi kulikuwa na dabi hapa, Yanga kampiga Simba 5, ulipata?
Hiyo nimeipata na game yenyewe nimeiwatch, nimeiona, lakini da hatari sana. Kwanza wameanza kuposti, manake toka siku hiyo hawajarudi kuposti ujue. Mi najaribu kuwafuatilia wachezaji wote wa Simba, sijaona mchezaji hata mmoja ameposti.
Wameshaanza kupost.
Wameanza kuposti.
Saido hujamfuatilia?
Saido nimemuuliza akaniambia ameposti, nikamwambia, nikasema alhamdulillah. Manake da
Uliniambia hapa kambini unafanya nini?
hapa kambini? Si namwambia bwana umezingua sana. Bao 5 nyingi.
Huwa unamsalimia eh?
Sasa hivi nikimsalimia hivi, anambia dogo dogo wewe nitakupiga.
Unafanyaje hebu?
Mimi nikimsalimia pa hai, nikifanya tu hivi ugomvi tunapigana. Sasa anambia unanikimbiza ya nini? Kwani siku zote si nilikuwa nikikusalimia hivi. Sasa hivi nikimfanyia hivi, tutakimbizana hapa kwenye nani hoteli hapa.
Sasa hivi kila ukikutana na Saido.
Nikikutana Saido nampa hii. Ananikata jicho kwanza hivi. Baadaye tunaanza kukimbizana.
Lakini maisha, kutumalizie Fiston, maisha yako vipi baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Yanga? Baada ya haya yote?
Maisha yako poa. Kama nilivyosema hapo awali nimetoka Yanga, baadaye nimeenda Morocco, baada ya Morocco nimeenda Oman. So na kwa muda huu nimesema nipumzikie hapo Kenya, so nipo Kenya kwa muda huu. Klabu inaitwa Sofapaka, so ndo mahali nipo muda huu. Na yeah, I wish siku moja tena nirudi Tanzania kwa sababu tayari
Na utajipanga eh?
nimeshajifunza. Nitajipanga kama kawaida. Kwa mambo ya misumari itakuwepo.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Okay, poa, asante.
Bwana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri.
Okay, poa.
Kesho mna mchezo eh?
Kesho na mchezo na Gabon. So yeah, si wenyewe tuna wish tushinde mechi ya kesho ili tuwe na 6 point.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, afwan.